Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Tumekutana tena siku ya Jumapili kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu, na kabla hatujaendelea basi tujikabidhi mikononi mwa Mungu kwa ajili ya kusikia neno lake. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako kwa rehema, ninaomba unirehemu, ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema zako, ninaomba uwepo wako. Sema nasi, zungumza nasi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ongea na mtu mmoja siku ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni matumaini yangu kwamba siku ya leo Mungu atakuhudumia, Mungu atakutana na wewe, Mungu atazungumza na wewe, Mungu atasema na wewe, Mungu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nimeandaa somo ambalo linaitwa mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Somo linaitwa mzabibu. Katika Biblia tumeona, unajua Biblia na neno jinsi ambavyo limeandikwa, kuna mahali pengi sana ambapo kumeandikwa kwa mifano, na mifano hiyo inaweza ikawa ni mifano ya kawaida ambayo sio mifano yenye mafumbo, lakini pia inaweza ikawa ni mifano yenye mafumbo. Kwa hiyo kwenye mifano mingi sana umetumika neno mzabibu, na kulingana na mazingira ambayo yalikuwepo kipindi maandiko yanaandikwa, kipindi cha Yesu Kristo, kipindi cha wana wa Israeli. Kwa hiyo mzabibu ulitumika sana, ulitumika zaidi, lakini ulitumika kama mfano, lakini pia ulitumika kama mfano ambao wenye fumbo kwa habari ya mambo yajayo, kwa habari ya kutoa clarification mbalimbali. Mzabibu, neno mzabibu lilitumika. Lakini leo tunaenda kuona namna nyingine ya mzabibu. Kwa nini ni mzabibu? Na neno mzabibu limetumika mara nyingi sana kwenye Biblia, lakini leo tunaenda kuona sehemu moja ambayo limetumika neno hilo la mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika ile Yohana 15 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 7, neno la Mungu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kutupa motoni yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Sasa huu ni mfano ambao uko katika fumbo. Yaani sio kwamba ni mfano kwamba Mungu Mwana yeye ni mzabibu, yeye ni mti wa mzabibu kama tunaouona, Baba ndio mkulima kama tunauona. Ulikuwa ni mfano ambao ulitolewa. Na tukiangalia kwa context ya sasa hivi, unapokuja kwenye eneo zima la shughuli za kilimo, tunajua kwenye shughuli za kilimo unahitaji kuwepo na shamba, unahitaji kuwepo na mkulima ambaye analima ile shamba, zinahitajika ziwepo mbegu, unahitajika iwepo maji au mvua ya kunyweshea, ya kukuza, kuwepo na mti na kwa hiyo hata ufalme wa Mungu mara nyingi kwenye Biblia Bwana Yesu alikuwa ametoa mfano wa ufalme kama vile ukulima, kama shamba. Kuna wakati mwingine ilikuwa inatolewa kama mfano wa shamba. Kule ndani kwenye shamba kuna watendakazi, kule ndani kwenye shamba kuna mkulima, kule ndani kwenye shamba kuna walinzi wapo wa kulinda mazao. Mle ndani kwenye shamba unakuta kuna Yanaweza ikaota mazao mema, yakaota mengine magugu, wakati mwingine yale mazao na magugu yakaota kwa pamoja. Kuna wakati mwingine itaota mimea mizuri itachipuka. Kuna wakati mwingine kutakuwa na mimea ambayo haitachipuka. Yote hayo ilikuwa ni ukiangalia kwa mfano wa namna ya ufalme wa Mungu ulivyo, ndivyo wanatolea na ule mfano kwenye Biblia. Kwa hiyo Bwana Yesu anajifananisha hapa na mzabibu na kuwa Mungu Baba ndiye mkulima. Baba yeye anaandaa shamba. Yaani kama mkulima ameandaa shamba, amepanda, amepalilia, amenyweshea, ukaota mzabibu. Sasa Yesu anasema mimi ndiye huo mzabibu na nyinyi ni matawi. Yaani wale wamuaminio ni matawi kwa sababu wapo katika, wamejiattach katika ule mzabibu. Na kwa hiyo hapa Bwana Yesu sio kwamba anawaongelea watu ambao hawapo kwake. Anaongelea watu ambao wako kwake. Wale walioko kwake ni wake, yani ambao wamemwamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anasema tawi lolote lile lisilozaa nalikata. Kwa hiyo hapa anavyosema tawi lisilolizaa sio watu ambao hawako ndani yake, bali ni wale ambao wapo pamoja na Kristo, wamekuwa wamejiatachi katika ule mzabibu. Anasema usipozaa matunda nitakukata, kwa maana unaonekana kwamba haufai. Bwana Yesu asifiwe. Unaonekana kwamba haufai, unaonekana kwamba hutakiwi kuwepo. Kwa hiyo anasema mimi nitakufanya nini? Nitakukata. Utaanguka chini, utakauka na utakuwa kama makapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pasipo Yesu hatuwezi kufanya lolote. Hivyo kuzaa kwetu huja kwa sababu kuna Kristo ndani yetu. Tunauona mzabibu, tunaambiwa sisi ni matawi, lazima tukue kwake, na ili tukikua kwake tuweze kufanya nini? Kuweze kuzaa matunda. Lakini ikiwa nisemeje, ikiwa hauko ndani ya Kristo, hata hayo matunda hutaweza kuzaa. Hutaweza kuzaa mizabibu kwa sababu wewe sio mzabibu. Yaani ukiwa ndani ya Kristo na yeye ndani yako, ndipo unaweza kuzaa matunda. Sasa tuangalie haya matunda ni yapi? Matunda kwanza ni tabia, mwenendo, hulka ambavyo vinatoka ndani ya moyo wa mtu au matokeo. Hiyo ndio definition ya kwanza ya matunda ambayo tukiangalia tunaweza tukaipata kwenye Mathayo 7:16. Ambayo Mathayo 7:16 tunaambiwa mtawatambua kwa matunda yao. Mtawatambua kwa matunda yao. Matunda yao anamaanisha nini? Yaani matendo. Mtawatambua kwa matunda yao, kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutawatambua kwa matunda yao, matendo yao, jinsi wanavyoyafanya. Hapa Bwana Yesu alikuwa anaongelea kwa habari ya manabii wa kweli na manabii wa uongo, kwamba tutawatambua hao manabii wa kweli na manabii wa uongo kwa matendo yao. Kwa hiyo hata sasa hivi tunavyoona, hata sasa hivi mimi ni labda ni nabii au umemwona mtu mwingine ni nabii. Ili nabii awe na ukaribu na Mungu lazima awe na mahusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nabii ambaye hana uhusiano na Mungu wa karibu, huyo maono yake anayatoa wapi? Sauti yake anaisikia kutoka wapi? Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo anasema mtawajua kwa matunda yao. Kwa hiyo angalia, what fruits are they producing? Wanatoa matunda gani? Sasa matunda hapa sio kuponya watu, kufufua wafu. Hayo sio matunda ya nani yanayoongelea hapa. Hayo sio matunda yanayoongelewa hapa. Matunda ni mwenendo, tabia, hulka, anaenendaje? Je, anaenenda katika utakatifu? Je, yani sijui nikwambieje, wewe unasema niko nasali kwa nabii. Niko kwenye kanisa la nabii, mimi nasali kwa nabii fulani. Lakini huyo nabii na pengine labda ana mke tayari na nini, lakini anakuambia Na hii nimeiona sana kwenye, yani mabinti wengi wamekuwa wakishuhudia vitu kama hivyo, wanawake wengi wamekuwa wakishuhudia kama hivyo, wanakuambia nabii amekuwa ananitaka kimwili, Sasa hayo matunda, hata kama huyo nabii atakwambia kwamba unajua neno la Mungu limesema usiguse masihi wake, usimwamini, kwa sababu yeye sio masihi wa Mungu, sio mpakwa mafuta. Mafuta gani hayo yanayopakwa kwenye chombo kichafu? Kwa hiyo usikae ukakaa ukaumia ukajiumiza sana kwamba nilikutana na nabii mmoja ameniambia kwamba nikisema kwa mtu kwa habari ya haya mambo tunayoyafanya kitu fulani kibaya kitanitokea. Utakaa katika kifungo. Utakaa katika kifungo kwa sababu kuna mawili. Haya, huyo aliyekutisha aidha amekutisha kwa uongo au amekutisha kwa kweli kwamba anatumia nguvu za giza. Lakini jua yuko Mungu ambaye yuko juu ya yote, yuko juu ya waganga na wachawi. Yuko Mungu ambaye yuko juu ya waganga, lipo jina la Yesu lipitalo majina yote, likiwepo jina la waganga na wachawi na washirikina wa kila namna. Kwa hiyo usikae ukaumia, usikae katika hali ya unyonge na katika hali ya mateso na katika hali ya kuteseka kwa sababu umetishwa. Kwa sababu umeambiwa kwamba ukisema hiki kitu tunachokifanya, kitu fulani sijui utakufa au fulani watakufa au utakaa katika kifungo, ili hali hayo unayoambiwa. Tafuta uso wa Mungu aliye hai, kwamba najua yuko Mungu aliye hai na mimi nimepotea kwenye Mungu wa huyu mtu kiasi ambacho nimekuwa mateka. Sasa nakutafuta Mungu wewe uliye hai, wewe Yesu Kristo, ninaomba unitetee, nipiganie. Bwana Yesu asifiwe. Utatoka katika huo mateka ambao umetekwa. Kwa hiyo ninataka nikwambie kwamba usihofu ukasema nisije nikagusa huyu ni masihi wa Mungu. Wewe masihi gani huyo ambaye anafanya matendo ya giza? Na masihi gani anazini? Masihi gani yeye kwake kuiba ni kitu cha kawaida? Ulevi yeye kwake ni kitu cha kawaida, eh? Funguka akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu linasema mtawajua kama hawa ni wa ukweli au wa uongo kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa matendo utafahamu kwamba huyu sio na huyu sio. Adui kitu cha kwanza anachokifanya lazima akujengee hofu. Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Si ndio? Imani inakuja kwa kusikia na inakuja kwa kusikia kwa neno la Kristo. Vile vile adui na yeye anatengeneza vya kwake kwa namna ya kusikia. Kwa hiyo lazima akuingizie hofu. Akisha kuingizia hofu ile inaganda ndani yako, unakaa unaiamini ile hofu ambayo umehubiriwa na unajua kwamba hiki nilichohubiriwa ni sahihi, ni cha kweli. Unakaa katika hofu. Adui anakujengea hiyo hofu. Kwa hiyo usihofu, usiogope. Mtu yote ambaye unaona aenendi vizuri, mwenendo wake hauko sawa, na unasema huu mwenendo hauko sawa mbele za Mungu, usitishwe ya kwamba yeye ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kuzaa matunda. Nasema tuzae matunda. Kwa hiyo tunatakiwa kuzaa matunda mema. Kwa hiyo nimeshaelezea kwamba ni tabia, ni mienendo. Kwa hiyo mienendo yetu iwe mwenendo mwema. Matunda hayo ambayo anasema hivi, kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizawalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unazidi kuwa perfected, unazidi kukamilishwa unapokuwa mkamilifu. Unazidi kutakaswa na unazidi kutakasika unapoendelea kuwa mtakatifu na unapoendelea kujitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yatupasa, ikiwa wewe umeokoka na lengo lako la kuokoka kwenda mbinguni, unatakiwa sana kuyasikia mahubiri ambayo yanakusaidia wewe uendelee kwenda huko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunda lingine ambalo tunaona ni tunda la Roho. Tunda la Roho kwenye ile Wagalatia 5:22 tunaambia tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho ni furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole na kiasi. Sasa hapa sio upole kiasi, ila upole mkato kiasi. Kiasi hapa namaanisha kuwa na kiasi katika mambo. Kuwa na kiasi katika mambo. Furaha, hilo ni tunda la Roho, ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Roho wa Mungu akikaa ndani yako, lazima matunda haya yazaliwe. Kama hakuna matunda haya yanayozaliwa na kuna tunda la unayozaliwa ni matunda ya mwilini, ujue aliyoko ndani mwako sio Roho wa Mungu. Sasa sijui niiseme hiyo tena. Ukiona tunda ni kile ambacho mti unatoa, una produce, si ndio? Kwa hiyo kama Roho wa Mungu yumo ndani mwako, inamaanisha wewe haya ndiyo matunda ambayo yataonekana nje, utayaona wewe na wataona watu. Wataona furaha ndani yako, wataona uvumilivu ndani yako, wataona utu wema, wataona fadhili, wataona uaminifu, wataona upole ndani yako, wataona namna ulivyo na kiasi ndani yako. Nje ya hapa, kilichopo ndani mwako sio Roho wa Mungu. Kwa hiyo lazima mara kwa mara tunahitajika kujifanyia kitu kinaitwa spiritual check up. Kwamba niko katika wokovu, lazima niifanye spiritual check up. Ndio maana mara kwa mara, na hiyo mara nyingi naifundisha, mara kwa mara yatupasa kuingia katika na kukaa katika toba. Kwa yale unayoyajua, kwa yale usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Na unapoendelea kukaa katika toba, kukaa katika sala, kukaa na kuwa mtu wa ibada. Sasa mtu wa ibada simaanishi kwamba ni lazima uwe ni mtu wa kwenda kanisani Jumapili, Biblia unaiacha hapo. Kuwa mtu wa ibada inamaanisha wewe ni mtu wa ibada kila siku, mara kwa mara. Inaweza ikawa kila siku, inaweza ikawa, lakini mara kwa mara wewe ni mtu wa ibada. Ibada inakamilika kwa mambo gani? Kwa wewe kila mara kukaa kusifu Mungu, kumwabudu yeye, kushukuru, kumshukuru Mungu, kumtolea matoleo, kutoa yani sadaka. Lakini waweza ukautoa mwili wako sadaka kwa mafungo. Kwa mafungo, kwamba leo Mungu niko katika kufunga kwa ajili tu ya kukaa na wewe. Ushawahi kuwa na mfungo huo? Kwamba sio kwamba nina mfungo tu kwa sababu kuna kitu nahitaji, ila nahitaji nataka niwe na mfungo kwa sababu nataka kukaa na Mungu. Nataka leo nitoe nafsi yangu, mwili wangu kuwa sadaka dhabihu mbele za Mungu, kwa sababu nataka tu nikae mbele za Mungu. Nataka tu nikae tu nimsikilize Mungu, nisome Biblia, ni kama nitakuwa naimba nyimbo mbili tatu niimbe nifanye nini, lakini nikae katika ule uwepo kwa mafungo. Hiyo pia ni namna ya ibada na namna ya kumkaribia Mungu. Kwa hiyo tunahitaji hilo tunda la Roho. Hapo bado naendelea kwenye kuhusiana na huu mstari unaosema matunda. Anasema ninyi mmekwisha kusikia kuwa safi kwa sababu ya lile neno nilowaambia. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Rabashakataya. Orapasakataya. Na ina maana utazaa matunda zaidi. Tunda lingine ni tunda la nuru. Hii tunaiona kwenye Efeso 5:9, ambayo tunda la nuru ni wema, haki na kweli.
Kweli ni neno la Mungu. Yaani chochote kile ambacho Mungu amenena kwenye neno lake. Hapa yani Mungu anazungumza na mimi kuhusiana na kitu kinaitwa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, Biblia ambayo unayo yenye vitabu 66 imevuviwa na Roho Mtakatifu. Roho wa Mungu amewaongoza hao watu kuyaandika yale maneno ili sisi tuweze kuyasoma, na hata tunapokuwa tunasoma tunapata uponyaji, tunafunguliwa, kwa sababu ni Mungu mwenyewe, ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Lakini pia kuna vitabu. Labda mimi ninaweza nikaamua niandike kitabu, fulani akaamua andike kitabu, huyu akaamua andike kitabu. Katika kwenye kile kitabu changu nitarifaa Biblia sawa, kuna vitu Roho wa Mungu ataniongoza sawa, kuna mifano itakuwa ya kwangu mwenyewe, kuna mifano itakuwa ni mimi mwenyewe wala si Mungu. Kile kitabu sio neno la Mungu, bali Biblia peke yake ndio inabaki kuwa neno la Mungu. Na kama sio Biblia neno la Mungu, yaweza ikawa ni neno lake mwenyewe ambayo amezungumza na wewe kutoka kinywani mwake. Neno la Mungu ni kile ambacho Mungu amezungumza na wewe kwa utulivu, umekaa afu Mungu akazungumza na wewe, hilo ni neno la Mungu. Lakini pia Biblia pia ni neno la Mungu. Kitabu kingine kinachoandikwa nje ya hapo sio neno la Mungu. Kitabu kingine kinachoandikwa hapo kinyume na hapo sio kweli. Sio kama nazungumza unanielewa au nakuchanganya. Kitabu kingine kimeandikwa labda tafsiri ya hii Biblia, au wameamua kuitafsiri hiyo Biblia, au ni mtu ameamua kuandika Biblia, ameandika kitabu kuhusiana na kitabu cha Mathayo. Nje hapo si kweli, ila kweli ya Mungu ni lile neno la kwake aliloandika, na lile neno ambalo yeye atasema na wewe kwa wakati fulani, kwa wakati yani Mungu mpaka leo anazungumza, kwa hiyo anaweza kuzungumza na wewe kwa habari ya jambo fulani. Hiyo ndo kweli yake na hilo ndo neno. Kwa hiyo hapa kuna wema, haki na kweli. Hiyo ni nini? Ni tunda la nuru ambayo hiyo nayo tunatakiwa kuwa nayo, tunatakiwa tuzae hayo matunda, yaani tuzae hizo tabia, mienendo mema, tuzae tunda la Roho, tuenende katika Roho, tuzae hilo tunda la nuru, ambayo tunda hiyo ya nuru nimesema ni wema, haki na kweli. Wema ni katika kuwatendea watu mema. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tunda la haki. Tunda la haki au righteousness, Tunda la haki ambalo tunda hili la haki ni amani. Linaleta amani. Okay? Kuna tunda la midomo iliungamayo jina la Yesu. Amen. Ambayo ipo kwenye Waebrania 13:15. Tunda la midomo iungamayo jina la Yesu ambalo ni kumpa Mungu sifa. Kwa hiyo anasema hivi, hayo ndio matunda mnayotakiwa kuzaa, na yoyote ambaye hazai hayo matunda mimi ninamkata. Yani tawi ambalo halizai matunda. Sasa tukumbuke tawi analosema ni tawi ambalo liko kwenye mti, yani mzabibu, ikimaanisha kwamba yule ambaye yupo ndani ya Kristo. Uko ndani ya Kristo huzai matunda, hauzai haya matunda. Wewe unaitwa Kristo, Mkristo jina. Ni Mkristo jina tu. Huzai haya matunda. Umeokoka, umempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukatubu. Watakiwa kuendelea kuishi katika toba. Watakiwa kuendelea kuishi katika hiyo kweli, katika hiyo toba. Unapoondoka katika ule mstari, Bwana Yesu Mungu anasema atakukata. Bwana Yesu asifiwe. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Huwezi ukaishinda dhambi nje ya Kristo. Huwezi ukayashinda ya dunia nje ya Kristo. Huwezi ukamshinda shetani nje ya Kristo.
Tunamshinda adui kwa sababu tuna Yesu ndani yetu. Labda kama unategemea nguvu za giza zitakushindia, hayo nenda kapate temporary ushindi. Lakini kama unategemea jina la Yesu ambaye akikuweka huru amekuweka huru kweli kweli, yeye ndiye ambaye anaweza akakupigania maisha yako yote. Na kwamba mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, anasema ombeni lolote mtakalo nanyi mtapewa. Kwa hiyo leo chochote kile unachotaka kuomba, ikiwa neno la Kristo liko ndani yako na wewe uko ndani ya Kristo na maneno yake yako ndani yako, unaweza ukaomba chochote utakacho, na chochote utakachokiomba atakupa, kwa sababu hilo ndio neno lake linavyosema. Ni neno lake ndio linazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Na ninaamini neno hili litakuwa limekubariki siku ya leo. Ni neno kidogo limekuwa, Mungu leo ameitaka kidogo liwe kama la kiinjilisti. Nimekuwa mwinjilisti zaidi leo kuliko mwalimu wala mchungaji. Kwa hiyo ulipokee kama vile unavyotaka kupokea. Lakini wewe ambaye hauko ndani ya Kristo, ambaye unaona kama hauko ndani ya Kristo, anasema wewe nitakukata na utatupwa kwa makaa. Au wewe uko ndani ya Kristo lakini huyafanyi mapenzi ya Mungu, anasema nitakukata na utatupwa. Yaani wewe ni Mkristo wa kwenye mitandao, yaani Mkristo wa WhatsApp. Yaani wewe ni Mkristo kutumia tu neno la Mungu kwenye WhatsApp. Yaani unatuma Isaya sijui nini nasema papa, kwa sababu tu unaona kuna watu wengine wanatuma, yaani unaiga hivyo. Ni Yesu anakuita uje kwake mazima, sio nusu. Usiwe vuguvugu, hauko baridi, hauko moto. Leo prisoner kidogo, kesho kanisani. Leo uko kwenye ile inaitwa nini ile? Nini? Uko huko. Kesho uko kanisani. Kesho umeonja wine kidogo. Wewe unasema unaonja wine kwa ajili ya tumbo lako lisinanie. Hivi kuna Mwafrika ambaye anaonjaga tu wine au ni kazi yetu ni kulewa kabisa? Unasema okay, mimi nani? Sisi ni tu ni boyfriends, tunaishia tu. Tunaishia tu. Sisi tu hapa tu tunaishia hapa. Tunajidanganya. Lazima utapitiliza. Labda sio Mwafrika. Lazima utapitiliza. Kwa hiyo tuachane na hivyo vitu. Tuachane na hayo. Tuachane na mambo ambayo Kristo anasema siku ya mwisho mimi nitawatapika. Nitawakana, ondokeni kwangu ninyi siwajui. Hata kama ulikuwa ukikemea pepo, umeponya watu, umewekea mikono, wamepona, sikujui, toka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yatupasa kuishi maisha ya toba, lakini kuitafuta neema ituwezeshe, kwa sababu kwa sisi wenyewe peke yetu hatuwezi. Huo ndio ukweli. Lazima iwepo neema ya kutuwezesha. Yaani sio mimi ninayesema hapa kwamba nitoka nimeokoka nimekuwa mtakatifu. Kuna mahali Mungu amenipitisha, kuna mahali Mungu amenifundisha, na ndio maana leo nakuja kufundisha vitu kama hivi. Kwa sababu naelewa ni vitu ambavyo vipo na watu wanavifanya. Ni mtu ameokoka, mtu amempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini bado yuko. Yaani ni kama ile neema kwake si kitu. Yapasa umeingia kwa Yesu, ingia kwa miguu miwili, Mungu akusaidie. Lakini sio hivyo, kuna watu ambao hata sasa hivi unaweza ukawa unanisikiliza, ndani yako unasema huyu haelewi tu. Ni kwa sababu uko kwenye kifungo. Yaani kuna watu ambao wako katika kifungo na mpaka afunguliwe kwenye kile kifungo ndipo atatoka. Jamani, kuna madhabahu ambazo tunaenda na tunafikiri ni madhabahu yupo Yesu, lakini hayupo. Kuna madhabahu ambazo wanamhubiri Mungu, na unasikia kabisa jina kwa jina la Yesu lipo linatajwa kabisa, lakini hapo huyo Kristo hayupo.
Kwa hiyo unapofika kwenye zile madhabahu, kwa sababu ni madhabahu za giza, na shetani hapendi kuwapeleka watu kwa Yesu, bali anataka awachukue wengi, awapeleke, aende nao. Kwa hiyo wewe hata kuwa katika ile madhabahu utajikuta katika toka uhamie hapo ulipo kwenye hilo kanisa, hata kushinda kwako dhambi ni kazi. Hawaikemei hiyo dhambi, hata kama inakemewa na yani sivyo, yani sio vile. Na wewe ukikaa unashindwa kuiacha dhambi. Kwa sababu gani? Umekuwa kama yani umekuwa initiated kwamba usiache dhambi, inakuwa ngumu sana kwako. Kwa hiyo hata Kristo akija, yani unaishia tu kuitwa ulikuwa mlokole, ulikuwa ukisali katika madhabahu fulani, lakini sio madhabahu ya Yesu Kristo. Sijui kama unanielewa. Yani ukisoma shuhuda za watu wengi sana, kuna madhabahu ambazo kabisa ni huduma fulani inaitwa, au ni kanisa fulani inaitwa, dhehebu fulani inaitwa, na mchungaji yuko pale, sijui ni padre, sijui mchungaji yuko pale. Wengine wanahubiri, unaona kabisa kuna watu wengine wanaponywa. Lakini kumbuka, hata shetani anafanya magic. Mungu anafanya miujiza, shetani anafanya magic. Hata shetani anafanya magic. Bwana Yesu asifiwe. Na hata huyo adui anaweza kwa nani, wasoma nyota anaweza akasoma nyota yako na akajua maisha yako ya baadaye, lakini hana solution. Ila nabii wa Mungu atakuwa na solution, na solution ni kukutoa. Kama kuna jambo fulani limekutokea, basi uombewe ili utolewe pale, kama ni nguvu za giza, kama ni utoke hapo. Lakini wale ambao ni manabii wasoma nyota tu, hana solution. Atakwambia tu nakuona unaenda hivi, umefanya hivi, watu nakuona wewe na wewe ni wewe, sio huyu, sio mke wako, sio mume wako wewe. Sasa afu baada hapo nini? Hakuna solution na hakuna kukemea kile wanachokifanya. Kwa hiyo unakuwa katika zile ile madhabahu, na ndio maana una ugumu sana kwenye maisha yako ya wokovu. Unaona kuna ugumu. Kama ni wewe mmoja, wewe ndio ambaye uko katika hiyo hali, nataka niombe na wewe sasa. Unaweza ukanyosha mkono wako kwenye hiyo device yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu Baba, ninakushukuru maana wewe ndio ushushaye neema. Na leo hii ninaomba neema yako ya wokovu iwe tena juu ya huyu mtu. Hiyo neema yako ya pataya lebo kotaya kana manda kasaya mande kesaka taya karamakataya kataka rika manda kasika taya paseke taya karamanda rapakatakata mande saka taya pataya rapakataka shikata manda kataramande kesaka. Katika jina la Yesu Kristo, kila kilichokushikilia, nguvu yoyote ile ya dhambi itokanayo na nguvu ya giza, itokanayo na minyororo ya kishetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu akakufungue ukatoke hapo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila kinachokufanya na kukupeleka ukafanye hiyo jambo, ukafanye huo uovu, kwa jina la Yesu Kristo, leo Bwana Yesu akakuweke huru katika jina la Yesu, ukawe huru kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, mapepo, wachawi, na amuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie mtu huyu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya mapepo, kila nguvu ya adui inayomshikilia kwa mamlaka ya jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo addiction ya pombe ikamuondoke, ikamwachie. Ninamtenga na addiction yote ya pombe, ninamtenga na kila addiction yote ya pombe kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo kiu ya pombe iondoke, hiyo kiu ya pombe iondoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo addiction yoyote aliyonayo, addiction ya pornography imuondoke kwa jina la Yesu Kristo. Ninamtenga nayo, ninamtenga na hiyo giza, ninamtenga na hiyo dhambi, ninamtenga na hiyo tabia, ninamtenga na hiyo tabia ambayo anaichukia kwa mamlaka ya Jina la Yesu Kristo, akapate kuwa huru kwa jina la Yesu. Akawe huru sasa kwa jina la Yesu. Ninaondoa kila kiu ya dhambi, kila kiu ya hiyo dhambi imuondoke sasa kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikawe juu yako. Roho wa Mungu na upako wa mafarabasakataya, upako wa mafuta ya Roho yakawe juu yako. Mungu anakunyunyizia mafuta. Mungu anakunyunyizia mafuta ya kukuwezesha. Mungu anakunyunyizia hayo mafuta. Roho wa Mungu anakunyunyizia hayo mafuta ya kukuwezesha. Hayo mafuta ya kukuwezesha. Hayo mafuta ya kukuwezesha yakawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, basi leo ni wakati sahihi na muda sahihi wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama unataka kumpokea Yesu siku ya leo, sema na mimi sala hii ifuate. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu leo dhambi zangu zote, nikimaanisha kuziacha. Leo hii naomba unisamehe kila uovu ambao nimefanya. Ninaomba unisamehe. Ninatubu mbele zako, nikimaanisha kuacha. Nisaidie Bwana Yesu. Kwa hiyo neema yako, dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, nikaupate wokovu wa kweli. Roho wa Mungu, ingia ndani yangu, kaa juu yangu, nijaze na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Siku ya leo ni siku njema kwako, ni siku ya furaha kwako, ni siku ya ushindi kwako, na Mungu akubariki. Naomba unipe taarifa yoyote. Umeokoka, una ushuhuda, una chochote kile cha kuniambia, hebu niambie, na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom.